Sangatone sehemu ya 14. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Simulizi hii unaweza kuipata yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15 kama utalipia shilingi 4000 na kisha ukaunganishwa katika grupu maalum la Sangatone la WhatsApp. Lipa sasa shilingi 4000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya 13, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Salumini alikuwa bado yuko kwa mganga na alikuwa ameshapewa masharti mawili, bado moja la tatu. Ilikuwa ni lazima achague sharti moja kulitekeleza. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 14. Ni lazima ulale na maiti ya Nancy kwa muda wa siku 7. Nilitoa macho nilikuwa namtazama tu mganga kwa mshangao, huku nilikuwa nafanya kama vile sijasikia kile ambacho alikuwa amezungumza. Nimesema hivi, sharti nambari 3, ili uondekane na tatizo linalokukabili ni lazima ulale na maiti ya Nancy kwa muda wa siku 7, na hizo siku zote 7 utakuwa unakutana nayo kimwili. Kumwingilia tena? Haone kama hiyo ni hatari naweza kuzibua upya hasira za bibi. Haone kama hiyo ni hatari naweza kuzizibua upya hasira za Bimanyau maradufu. Mganga akanitazama vile kwa jicho lililojaa hasira kweli kweli. Akanitazama mpaka mimi mwenyewe nikajistukia, nikajiona kama nimefanya makosa vile, nikainamisha uso wangu chini. Mimi ndio mtaalamu au ni wewe? Ni wewe mganga. Mimi ndio nayajua yaliyo mbele, au wewe ndio unayajua? Ni wewe mganga. Nilijibu vile huko moyoni nilikuwa nasema kwamba anayejua ya mbele ni Mungu pekee wala sio yeye. Sasa ni kwa nini unapingana na mimi? Naomba nisamehe sana mganga. Unataka nikugeuze kiumbe kisichokuwepo duniani ukawa mtumwa wangu hapa? Hapana mganga. Naomba nisamehe sana. Nilizungumza vile huko nilikuwa namaanisha kwa ishara ya mikono. Unachezea taaluma za watu eh? Aliendelea kuniachia maswali yaliyokuwa yakimtoka huku uso wake ukiwa umefura kwa hasira kweli kweli. Acha mchezo bwana mdogo na maswali yako ya kujaribia nayo. Au niahirishe uendelee kuteseka? Hapana mganga. Hapana Cheketu. Hapana. Niliwahi kuitikia haraka haraka huku bado mikono yangu nikiwa nimeiweka kwa staili ile ile ya kuomba msamaha. Akaacha maswali yake na kubaki akiwa ananitazama. Baadaye akajistua kama ilivyokuwa kawaida yake. Aliendelea kujistua vile huku kwikwi na mboli zikisikika kinywani mwake. Nilibaki nikiwa namtazama tu huko safari hii nikiwa mpole kuliko awali. Akatulia mganga. Ili kujiondoa kwenye adhabu ya kifungo cha wafu ni lazima ufanye moja kati ya hayo matatu ambayo nimekupatia. Umeze kitu mwilini mwako. Usishiriki ngono yoyote kwa muda wa siku 7. Hapana, mwaka mmoja. Na kisha ukutane kimwili na majuzo waliozikwa. Na mwisho ulale na maiti ya Nancy na kisha ukutane nayo kimwili kwa muda wa siku hizo zote 7. Sasa wewe umechagua lipi kati ya hayo? Nilibaki nikiwa nimenata kama sanamu nikiwa nachambua kwa umakini sharti moja baada ya jingine. Kwa kweli yote kwangu yalikuwa ni magumu sana. Japo hili la kulala na maiti ya Nancy ndio lilionekana kuwa na wepesi kidogo ndani yake. Lakini kwa upande wangu niliona ni gumu, kwa sababu kulala tu chumba ambacho kilikuwa kikaliwa na marehemu kabla ya kufariki naogopa. Je, itakuwa vipi kulala na maiti kabisa? Bado kwa kweli sikuona kabisa ni sharti gani jepesi kati ya yale matatu. Nilibaki vile vile nilikuwa nafikiria tu. Salumini baba. Cheketu, nasubiria majibu yako kabla sijaondoka ili kusudi nijue nafanya kazi na jambo lipi. Sauti kutoka kwa mganga ikanihimiza vile. Mganga, baba, Cheketu, mbona masharti yote ni magumu? Salumini, inabidi uchague moja. La kama hutaki unaweza kwenda baba. Lakini kama ukijua kwamba maisha yako yatakuwa ni ya dhiki zaidi ya awali. Hautakuwa na furaha kabisa na maisha hadi siku unayoingia kaburini baba. Uamuzi upo mikononi mwako. Bado nilipata ukakasi kujibu swali hilo.
Mara nikamwona mganga akiwa anajiinua kutoka pale chini alipokuwa ameketi kwa kushikilia ukuta huku akiwa anaachia kelele za maumivu. Alifanikiwa kusimama wima. Mimi nipo na wahudumia wateja wengine. Utakapopata jibu nini la kufanya basi utaniambia baba. Yule mganga alizungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua kuelekea nje kwa kupitia mlangoni. Nilibaki nikiwa namkodolia tu macho huku nikiwa namshangaa. Maswali kibao yalikuwa yanakatiza kwenye ubongo wangu hasa niliposikia kwamba naenda kuhudumia wateja wengine. Niliendelea kushangaa maana tangu mara ya kwanza kufika katika kiringe hicho nilikuwa sijawahi kabisa kuonana na mtu yoyote. Iweje sasa niambie kwamba naenda kuhudumia wateja wengine? Au hawakuwa katika eneo hilo? Bado nilibaki na maswali kibao nisijue kabisa majibu ya maswali hayo yote. Labda pengine watakuwa ndani ya hizo nyumba nyingine hapo nje. Nilihitimisha mshangao wangu kwa kauli iliyokuwa imenipa majibu mwenyewe katika moyo wangu. Nilihamia kwenye maswali yangu. Niliendelea kuwaza na kuwazua pamoja na kutumia muda mrefu sana kuwaza, lakini sikuweza kupata majibu sahihi kabisa kati ya sharti lipi niweze kulipitisha katika moyo wangu mpaka mganga anarejea kilingeni humo. Bado nilikuwa sijapata jibu ya sharti lipi nilipitisha mbele ya mganga. Ehe, Salumini baba, niambie sasa ni sharti gani umelipitisha? Mganga alizungumza vile kwa anamalizia kuketi sakafuni alipokuwa ameketi awali. Nikazishusha pumzi kwa nguvu kwa nikiwa namtazama kwa macho yaliyojaa msaada. Salumini, nakuuliza, niambie baba. Kwa kweli mpaka sasa mganga, nilizungumza vile huku nikiwa na sita kidogo mara baada ya kumtazama usoni na kumuona bado na macho mekundu, ikabidi nibadilishe jina. Cheketu, bado sijafahamu sharti lipi linaweza kuwa sahihi na naweza kulimudu. Mganga akaachia tabasamu kabla ya kunitupia swali. Unaniruhusu nikuchagulie moja? Nikabaki tu nimeganda nikiwa namshangaa, kinywa kikiwa wazi pasipo kuzungumza lolote. Na kuuliza swali, uko tayari nikuchagulie moja? Halafu Cheketu hapendi dharau. Kama unaona hauko tayari waweza kwenda baba. Cheketu hahitaji lolote kutoka kwako, lakini wewe ndio unahitaji. Sasa ni vipi umletee dharau? Mganga aliendelea kuzungumza huku akiwa anaonyesha kughadhabika kweli kweli. Hapana Cheketu, sio kama nakudharau. Sema napata ugumu sana nichague sharti gani kati ya hayo matatu. Tena nimekuuliza pia uko tayari nikuamlie baba? Niliganda kwa muda nilikuwa natafakari jambo kabla ya kuzungumza. Sawa, nichagulie Cheketu, nipo tayari. Kweli upo tayari kwa maamuzi yangu? Nilitaka kusita, lakini nikajikaza kiume na kujikuta nilikuwa nakubali kwamba nichagulie. Mganga aliacha kicheko, kilikuwa ni kicheko kama kile ambacho alikuwa amekitoa awali. Baada ya kukatisha kicheko kile, akanitazama kwa macho yale yaliyojaa wekundu, akageuza shingo yake pembeni na kuyaelekezea macho yake kwenye kapu kubwa tofauti na lile dogo la awali. Akalivuta hilo kapu na kisha kulisogeza karibu yake. Akazamisha mkono wake wa kuume ndani ya kapu lile na kuanza kupekua pekua. Alipotoa alikuwa na mizizi yenye rangi tofauti tofauti katika mikono yake iliyokuwa imefungwa kwa pamoja. Akarudisha kikapu sehemu ile ambapo alikuwa amekitoa awali. Alianza kuchambua mizizi ile na kutoka na mizizi mitatu yenye rangi tofauti tofauti, na kisha ile mingine akairudisha kikapuni. Umeona huu? Alizungumza vile huku akiwa ananionyesha mzizi mmoja wenye rangi nyeusi kati ya ile mitatu aliyokuwa ameikamatia mkononi, ukiachana na wenye rangi ya machungwa. Mizizi mingine miwili ilikuwa na rangi ya machungwa pamoja na rangi ya kaki iliyokuwa inataka kuibia ibia hivi kuwa nyeupe. Nilitikisa kichwa huku nikiwa nautazama tu mzizi ule kwa makini. Kamata huo. Nikaukamata. Utautafuna kipindi unagusa geti la kuingilia katika nyumba ya kina Nancy. Utautafuna wote na kisha maji yake utayatema kulia kidogo na mengine kushoto kidogo, na kisha utatema mbele na nyuma. Nikauweka vyema mfukoni mzizi ule mara baada ya kupakia maelezo hayo. Na huu sasa, alizungumza vile huku akiwa ameushika wale wenye rangi ya machungwa. Nikatega masikio na macho kusikiliza kwa umakini atazungumza kitu gani. Huu utautafuna utakapoingia chumba ilimo maiti ya Nancy. Moyo wangu ukafanya paa mara baada ya kusikia habari za maiti. Na ndipo hapo nilifahamu kwamba mganga amenichagulia sharti nambari 3. Nikaendelea tu kumsikiliza.
Huu ndio utakao kusaidia kufika katika chumba kilichowekwa maiti ya Nancy. Lakini pia ukifika huko hakikisha unatafuna huu mzizi kiasi. Usitafune wote, kwa sababu huu ndio kinga yako ndani ya chumba hicho kwa muda wa siku 7. Kwa hivyo utakapoingia utatafuna kidogo, siku ya pili pia utatafuna kidogo, siku ya tatu pia utatafuna kidogo, mpaka siku ya 7 majibu utayapata. Akamaliza kauli yake huku akiwa ananyosha mkono wake wa kuume kunipatia mzizi ule. Niliupokea na kuutunza mfukoni mwangu. Nikanyanya uso wangu kumtazama mganga tayari kwa kupokea matumizi ya mzizi uliokuwa umebakia. Ila angalizo ni kwamba huo mzizi utafuna usiku tu, na usije ukajiroga ukatafuna mchana. Na tena usiku wenyewe ni ule usiku mkubwa, usiku wa manane. Unajua usiku wa manane wewe? Nikatikisa kichwa kukata kwamba si hujui usiku wa manane. Akaacha kicheko cha kugugumia kuone kabla ya kuendelea kuzungumza. Usiku wa manane ni ule usiku ambao Mwenyezi Mungu hushuka mpaka mbingu ya kwanza. Muda huo yeye ndo huwa anatawala mbingu hiyo, akinadi watu wanaotaka wamuombe msaada, yeye yupo tayari kuwapokea. Na ndio maana unaitwa usiku wa manane. Na huo ndio usiku mzuri kwa wachawi, hata sisi waganga, kwa kuwa dua zetu zinapokelewa upesi. Umeelewa? Ndiyo Cheketu, nilijibu vile huku nikiwa naendelea tu kumtazama. Akazitua mboli kadhaa kinywani mwake kabla ya kuendelea tu kuzungumza. Mimi nilibaki kimya tu nikiwa namsikiliza mganga. Na huu hapa sasa, alizungumzia vile huku akiwa ananyosha ule mzizi wenye rangi ya kaki aliyokuwa ameukamatia kwenye vidole vyake. Utautumia kwa kuuloweka kwenye maji ambayo utatumia kwa kuoga kipindi chote utakapokuwa unahitaji kufanya hivyo. Na uhakikishe unaogea ndani ya hicho chumba chenye maiti. Na kipindi unaoga hakikisha unanuia maneno yafuatayo: kama mlivyoweza kuiacha dunia hii, basi nami muweze kuniacha na kunisahau kabisa. Utazungumza hivyo kimoyomoyo mara tatu kila utakapoosha kiungo chako cha mwili kati ya viungo 7 ulivyo navyo. Akatulia kidogo akiwa analemeza fundo la mate kooni mwake na kisha akaendelea. Viganja vya mikono mara 2, viganja vya miguu mara 2, uume pamoja na kondo zake mara 1, mgongo mpaka makalio na mwisho kifua. Akanyamaza na kubaki akiwa anatazama tu. Umenielewa? Akaniachia swali hilo huku akiwa ananitumbulia macho yake. Ndiyo Cheketu, lakini nilikuwa na swali. Uliza. Hayo maji nitakayokuwa nayaoga nitayapata wapi? Kwani unapoenda ni porini? Hapana. Sasa unaulizaje swali kama hilo? Maji utayapata mle mle ndani. Na tena kuna kitu kimoja nilitaka kusahau. Utakapoingia katika hicho chumba cha maiti hakikisha unaingia bila nguo wala chochote kile ambacho sio cha asili katika mwili wako. Vyote utaviacha mlangoni. Na ukiingia ndani ya nyumba hiyo uruhusiwe kabisa kutoka hadi siku 7 ziishe. Kuhusu chakula utakipata umo ndani, watakupikia wanaoishi humo ndani. Umenielewa? Ndiyo Cheketu. Lakini vipi siwezi kuonekana kweli wakati naenda? Unataka ukuone? Kukosea kwako maelekezo niliyokupatia ndio kutaweza kusababisha wakuone. Na wakikuona hawatakuacha hai, watakuua. Omba Mungu tu polisi wawe karibu, vinginevyo mwili wako hautotambulika kabisa kwa kipondo ambacho utapokea. Kikubwa zingatia tu maelezo niliyokupatia. Na tena la umuhimu ni ile kubaki ndani ya nyumba hiyo kwa muda wa siku 7, na pia kuoga maji ulioloweka hiki kizizi. Basi vijiti vile vyote vitatu hatimaye vikawa katika mikono yangu mara baada ya kupatiwa na kuvidumbukiza katika mfuko wa pensi niliokuwa nimeivaa. Haya, wanaweza kwenda sasa. Zoezi hili linabidi lifanyike kabla ya kuja kucha leo. Yaani wewe unatakiwa ufike ndani ya nyumba ya kina Nancy kabla asubuhi haijafika. Akamaliza kwa kunipatia maelekezo hayo huku akiwa ananipungia pungia na usinga wake. Nikanyanyuka pale ambapo nilikuwa nimekaa tayari kwa kuondoka. Nilipotoa pesa na kutaka kumpatia alikataa. Akaniambia mara baada ya zoezi langu kukamilika ndio nitoe pesa, na tena akaniambia kwamba nitafute 500,000. Japo ilikuwa ni pesa nyingi sana, lakini niliona tu ni ndogo kulinganisha na matatizo ambayo nilikuwa nayo. Nikaanza kuzipiga hatua kutoka ndani ya kiringe hicho tayari kwa kuondoka mle ndani ya mganga. Kwa kuwa ilikuwa na muda umeenda sana, nilipata tabu sana kupata usafiri wa bodaboda kutokea pale kijijini.
Kwa hivyo ikanilazimu kutembea kwa mguu mwendo mrefu mpaka kutokea Magengeni ambapo kulikuwa kumeshakamka changamka kidogo. Baada ya kusubiri hapo kwa muda mrefu, nilifanikiwa kupata bodaboda ambayo ilikuwa imepakia abiria mmoja. Nikadandia na kuianza safari kuitafuta Chanika. Hatimaye mara baada ya muda mrefu tukafanikiwa kufika Chanika mjini salama kabisa. Nilishuka na kumpatia dereva pesa yake na kisha nikaondoka na kumwacha dereva na yule abiria niliyekuwa nimemkuta kwenye bodaboda wakienda. Nikazitembeza tu haraka haraka kuelekea kituo cha daladala. Nilifanikiwa kufika na kwa bahati nzuri nilikutana na gari nyingi sana zilikuwa zinaita abiria. Nilianza kupanda gari iliyokuwa inaelekea gerezani Kariakoo, nikatafuta siti na kisha kukaa. Na kwa sababu siti nyingi zilikuwa tupo pasipo kukaliwa na abiria, kwa hivyo gari ililazimika kukaa pale kituoni kwa muda mrefu kidogo. Kwa mujibu wa saa iliyokuwa mbele juu kidogo ya kioo cha dereva, hadi gari hiyo inaondoka ilikuwa tumeshapoteza lisaa zima kituoni, na muda ulikuwa unasomeka saa 4:19 usiku. Safari ikazidi kuendelea huku ikiwa inasimama kila kituo kwa lengo la kuita abiria waweze kujaza siti ambazo zilikuwa zimebaki. Na mpaka tunafika Kariakoo ile saa ilikuwa inasoma saa 6 kasoro dakika 8. Nilishuka ndani ya gari hiyo na kuzitafuta daladala za Tegeta ili kusudi safari ya kwenda nyumbani kwa kina Nasi ambako ni Boko ianze. Nilitembea kuikata mitaa mbalimbali kutafuta mtaa wa Nyamwezi na Mkunguni ambako ndiko daladala za kuelekea Tegeta zilikuwa zinapatikana. Nilifanikiwa kuikuta mojawapo ilikuwa imejaza mno. Sikuremba, nikapanda vile vile hasa pale wenyewe waliposisitiza kwamba hiyo ndio ilikuwa ni gari ya mwisho. Safari ikaanza huku nikiwa nimebanwa kweli kweli ndani ya gari ile. Baada ya safari ndefu ile daladala ilifanikiwa kufika ndani ya kituo cha daladala cha Tegeta Nyuki. Gari hiyo ilifika wakati mie nimeshapata siti tayari. Nilishuka na kuzielekea gari aina ya haisi zilizokuwa zinaita bukubuku Bunju. Sikujikawiza, nikaingia ndani ya gari hiyo na safari ikaanza. Mpaka nashuka ndani ya daladala hiyo ilikuwa ni saa 7:10 za usiku. Mji ulikuwa umepoa sana. Nikashuka ndani ya daladala hiyo. Nilikutana na bodaboda wengi wakiwa wamekalia bodaboda zao kwa ajili ya kupokea wateja wa usiku. Niliwapita na kuongoza barabara ile ya kuelekea kwa Bima Paka, japo ilikuwa imetawaliwa na giza sana. Baada ya hatua chache za hapa na pale, hatimaye nikafanikiwa kulifikia geti la kuingilia katika nyumba niliyokuwa nimeingia awali. Ilikuwa ni nyumba ile yenye msiba wa Nancy. Nikaangaza huko na kule kabla ya kutoa kizazi kile cheusi. Mara baada ya kuona hakuna mtu yoyote karibu na eneo hilo, nikakitumbukiza kinywani mwangu na kuanza kukitafuna. Nilikitafuna mithili ya jojo. Nilipohakikisha kimesharumbujika, nikafanya kama alivyokuwa ameniamrisha mganga. Nilitema mate sehemu zote nne, nyuma, mbele, kushoto na kulia. Na mara baada ya kumaliza kutema sehemu ya mwisho niliyokuwa nimeelekezwa, kuna mabadiliko ghafla niliyapata. Mwanga mkali ulimulika kutokea angani kabla ya umeme kuzima katika eneo lote. Giza likatawala eneo hilo. Nikalishika geti na kisha kulisukuma. Bwana mzee John, hebu nenda kwanza kwenye kile chumba ukaweke angalau taa katika chumba kile cha maiti. Maana watu wabaya ndio huwa wanatumia fursa kama hizi. Kweli bwana, hebu ngoja niende, maana ndio mida yao hii. Masikio yangu yalipokea majadiliano hayo pasipo kuwaona waliokuwa wanazungumza kutokana na giza lililokuwa linatawala katika eneo hilo. Wakati nikiwa bado naangaza angaza macho yangu huko na kule kujaribu kutambua chochote, niliuona mwanga wa kurunzi ukimulika huko mshikaji wa kurunzi hiyo akipiga hatua kuelekea mlango wa kuingia ndani ya nyumba ile. Itakuwa ndo mzee John mwenyewe huyo. Ngoja na mimi nimfuate. Nilizungumza vile huko nilikuwa nazipiga hatua za haraka haraka kumwahi mzee yule. Nikafanikiwa kufikia mlango kabla mtu yule hajaingia ndani ya nyumba ile. Nikaanza mimi kuingia kabla yake, wakati yeye akiwa bado tu ameufungua mlango hajaingia. Na kutokana na kumgusa katika purukushani za kuingia mle ndani, alisimama na kuanza kumulika kurunzi yake nyuma alipokuwa ametokea. Alipoona hakuna yeyote akamulika mbele pia. Cha kushangaza ni kwamba aliweza kunimulika mimi pale ambapo nilikuwa nimesimama, na akapandisha kurunzi yake mwilini mwangu kwa dakika kadhaa kabla ya kuitoa na kuzama ndani kisha kufunga mlango. Ni wazi kabisa mzee yule alikuwa ameniona. Akaziendeleza hatua zake za kizee kuelekea ndani ya vyumba vya nyumba ile akiwa anaongozwa na mwanga wa kurunzi aliyokuwa ameishikilia katika mkono wake. Nami nikaanza kuzipiga hatua kumfuata nyuma yake. Hatua zake Zilikomea katika mlango wa chumba kimoja ndani ya nyumba ile. Akaitoa funguo mfukoni mwake na kisha kuipachika moja kati ya funguo hizo ndani ya kitasa kilichopo ndani ya mlango ule. Nilisimama pembeni nilikuwa namsubiria afungue mlango ule. Akaufungua na kuzama ndani. Akaziacha funguo pale mlangoni huku mlango akiwa ameuacha wazi. Kabla ya kufanya lolote nikafanya jambo la kujiongeza ambalo kwenye maelezo ya mganga alikuwepo. Nikachomoa zile funguo zilizopo pale mlangoni, nikazikamata kwenye mkono wangu bila kuchelewa. Nikachomoa funguo moja uliokuwa unafanana kabisa na ile funguo iliyokuwa imepachikwa pale mlangoni. Nikaishikilia mkononi mwangu na kuzirudisha zile nyingine pale pale. Nikachujua nguo zangu na kila kitu kilichopo katika mwili wangu, na kisha nikaziacha mlangoni pale baada ya kuvichukua vizizi vile viwili ambavyo vilikuwa vimebakia. Nikazama ndani na kusimama mlangoni. Macho yangu yalitua mle ndani na kubaki nimeduaa mara baada ya kumwona yule mzee akiwa ameuinamia mwili wa Nancy. Ulikuwa umelala chali kitandani pasipo nguo yote ile, na alikuwa ameushika wembe kwenye mkono wake wa kuume. Kurunzi ilibaki katikati ya mkono wake mwingine ikiwa inamulika katika sehemu za siri za mwili ule. Nikaufunga mlango taratibu. Kufunga kweli kwa mlango kulisababisha mzee ule ashtuke. Akainyanyua ile kurunzi na kumulika mlangoni. Kumbe mlango niliacha wazi, alijisemea vile huku akiwa anajitoa kitandani pale na kuzipiga hatua kuelekea mlango. Akanipita mimi bila hata kuonyesha dalili zozote za kuniona. Akakiminya kitasa na kisha kuvuta. Nikachomoa funguo zile ambazo alikuwa ameziacha nje na kuziingiza kwa ndani. Akazungusha kufungua mlango ule mara baada ya kubamiza. Akazipiga hatua kurejea katika mwili ule. Akaufikia na kuendeleza tu hilo zoezi la kumulika mwili ule. Nilimshuhudia kwa macho yangu akizinyua nywele za siri za mwili ule. Nilijikuta niko nashangaa tu wakati nilikuwa naendelea kukodolea macho tukio hilo. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba kumaliza nywele zote, yani alitoa nywele kiasi tu na kuzidumbukiza ndani ya ganda la kibiriti. Alikuwa amelitoa mfukoni mwake na kisha kurudisha tena mfukoni humo. Akaweka mkono wake juu ya sehemu ya siri ya binti ule na kuiweka weka sawa. Alipohakikisha kwamba zimekaa sawa, akaelekea miguuni mwa mwili ule na kuanza kuzikata kucha. Hakukata kucha vidole vyote, bali aliziondoa kucha za dole gumba pekee katika kila mguu. Akaziingiza kucha zile ndani ya kile kiganda. Alipomaliza akapanda juu na kuanza kupekua pekua nywele nyingi za mwili ule zilizokuwa zimekipamba kichwa chake. Akazikata na katikati na kuziweka ndani ya lile ganda, na kisha akazirudisha zile nyingine vizuri. Alipohakikisha ameshamaliza, akaufunika mwili ule kwa shuka jeupe lililopo kitandani pale. Akatoka pale kitandani na kujiweka sawa kabla ya kuanza kuzipiga hatua kuondoka ndani ya chumba kile. Alifanikiwa kutoka na kufunga mlango. Giza liliendelea tu kutawala. Nilikuwa natamani sana kufahamu maana ya yale yote aliyokuwa anafanya yule mzee, lakini nikashindwa kumfuatilia kwa sababu hilo halikuwa swala ambalo lilikuwa limenipeleka mimi pale. Nikachukua kile kizizi cha rangi ya machungwa na kisha kukitumbukiza mdomoni mwangu. Mpenzi msikilizaji, unaweza kujiuliza kwamba nilitambua vipi hicho kizizi kama ndio chenyewe cha rangi ya machungwa wakati kulikuwa na giza nene? Niliweza kutambua kwa sababu nilivitenganisha kwa kuweka mikono tofauti baada ya kuvichomoa ndani ya pensili ambayo nilikuwa nimeiacha mlangoni. Basi nilikata kile kipande na kisha kukikurudisha tena mfukoni. Nikaanza kutafuna. Kadri nilivyokuwa nazidi kutafuna kile kizizi, ndivyo pia mabadiliko kadhaa yakaanza kupamba mwili wangu. Kwanza nilikuwa nahisi mtu mwenye nguvu mno, na hata ule uoga wa awali pia ulianza kunipotea taratibu taratibu. Na kingine cha ajabu ni kwamba sehemu zangu za siri zilikuwa zikinyanyuka taratibu taratibu. Hali ile iliendelea mpaka niliposimamisha kwa kiwango kikubwa kwa kufanya sehemu hiyo iwe ngumu kama msumari. Hisia za mapenzi zikanivaa katika mwili wangu barabara. Hata ile hali ya giza pia ndani ya chumba kile nilianza kuizoea. Nikajikuta sasa nikawa nakiona kila kitu ndani mle. Hapo ndipo nikaanza kuelewa maana ya mzizi ule mara baada ya kuelewa kazi ya mzizi wa kwanza. Swali bado likabaki kwa mzizi wa mwisho. Nitaelewa tu. Nilizungumza vile huku nilikuwa najisogeza karibu na meza ya kujipambia wakina mama iliyokuwa ndani ya chumba kile. Nikaviweka vile vitu ambavyo nilikuwa nimevishikilia mkononi mwangu ikiwemo na ufunguo wa chumba kile. Nikazipiga hatua kusogelea mwili wa Nancy uliokuwa umetulia tuli kwa kufunikwa shuka jeupe pale kitandani. Niliufikia, nikalishika shuka lile upande wa kichwani na kuanza kulifunua taratibu. Niliendelea kulifunua na hatimaye nikafanikiwa kuacha mwili wa Nancy ukiwa wazi kabisa.
Nikaunyanyua mkono wangu wa kuume na kuutua kwenye kifua cha mwili wa Nancy kilichokuwa na maua yaliyochongoka licha kwamba hayakuwa hai. Ghafla tu nilivyogusisha mkono wangu kukasababisha Nancy afumbue macho yake. Nilitoa ukunga wa kelele huko nikirudi nyuma kwa kasi sana. Nikajistukia nikiwa nimejigonga ukutani na kisha kudondoka chini. Nilibaki nikiwa na hema tu huko nikiwa naukodolea mwili ule uliokuwa kitandani. Wakati nilikuwa naendelea kuukodolea macho, nilishuhudia moshi kama ule wa barafu ukifuka katika mwili ule. Kabla hata sijatulia vizuri, nilishuhudia mwili ule ukiwa unanyosha mikono yake yote miwili juu kabla ya kujinyanyua na kuketi kitako. Bado moshi ulikuwa unaendelea tu kufuka katika mwili ule. Akayatupia macho yake pale ambapo nilikuwa nimedondokea mimi. Niliyatua macho yangu nikiwa namtazama kwa hofu huko mapigo ya moyo wangu yakikinzana kwa kasi ya upandaji na ushukaji wa kifua changu. Akaachia tabasamu. Akanitazama huku akiwa ananyosha mkono wake wa kuume kunionyesha ishara ya kuniita. Nilibaki bado niko na shangaa. Akaitoa miguu yake sakafuni. Alisimama na kuanza kunifuata kwa mwendo wa taratibu. Alikuwa anatembea mwendo ambao enzi za uhai wake hakuwa anatembea. Alikuwa anatembea kama vile walivyokuwa wanatembea warimbwende kwenye mashindano ya urembo. Mungu wangu, hivi haya yote ambayo yananitokea ni kweli kabisa ama niko ndotoni? Punde Nancy alinifikia na kisha kusimama mbele yangu akiwa mtupu kabisa vile vile. Akanyosha mkono wake wa kuume na kisha kunipatia, na huku niko na sita sita, nami nikampatia mkono wangu wa kuume. Akanisaidia kunyanyuka pale chini ambapo nilikuwa nimedondoka. Nilifanikiwa kusimama wima huko bado nilikuwa namtazama Nancy kwa macho aliyojaa mshangao sana na maswali lukuki. Nancy bado alikuwa anaendeleza tu tabasamu lake usoni na huku alikuwa ananitazama pasipo kuzungumza jambo lolote lile. Nikanyanyua mkono wangu wa kushoto na kisha kutua mkononi mwake. Nilijikuta niko nashangaa sana mara baada ya kukutana na joto kama la kiumbe aliye hai. Nancy akazidisha tabasamu lake na wala hakuchelewa. Akaachia mkono wangu aliokuwa ameushika na kuutua mkono wake kwenye maungo yangu ya siri aliyokuwa bado yamesimama vile vile bila kuonyesha dalili yoyote ya kushuka. Msisimko mkali ulipita katika mwili wangu. Msisimko ule ni kama vile uliondosha akili. Nikajikuta nilikuwa nasahau kabisa kwamba yule aliyekuwa mbele yangu hakuwa tena hai, bali ilikuwa ni maiti iliyokuwa imenyanyuka kimeujiza. Nikaanza tu kumshughulikia. Mpambano ulikuwa ni mkali sana. Sikumbuki kabisa hata ni saa ngapi jamaa yangu alikuwa amelala, na wala sikumbuki kabisa tulimaliza muda gani. Nilikuja kuyafumbua macho yangu kukiwa tayari kumesha kucha. Nilikuwa nimelala sakafuni vile vile pasipokuwa na nguo yoyote ile katika mwili wangu. Kiungo changu cha siri kilikuwa kimelala na kilikuwa ni kidogo kuliko kawaida yake. Nikanyanyuka pale sakafuni ambapo nilikuwa nimelala na kuketi kitako. Nilipoyatupia macho kitandani, nilikutana na mwili wa Nancy ukiwa umefunikwa kwa shuka kama ambavyo yule babu usiku alikuwa ameufunika. Niliyatoa macho kwa mshangao sana kabla ya kunyanyuka pale chini sakafuni. Nilikuwa bado nipo kwenye mshangao tu. Nilisimama huko nikiwa nautazama ule mwili pasipo kupata majibu kwamba ni nani aliyekuwa ameulaza ule mwili pale kitandani na kuufunika baada ya kukutana naye kimwili. Bado nilikuwa nimebaki kuwa na swali ambalo lilikuwa limekosa kabisa majibu. Wakati bado nikiwa kwenye mduazo ule, mara masikio yangu yalipokea kelele za kitasa kikiwa kinafunguliwa. Niliyatupia macho yangu mlangoni huku hofu ikiwa inanivaa kweli kweli. Sikuamini kabisa kama watu watakapoingia hawatoniona. Nilibaki na hofu nikiwa nasubiri mtu huyu aliyekuwa akiingiza funguo na kuchomoa mara baada ya kuona sio yenyewe. Hatimaye mlango ulifunguliwa. Wazee wawili wakaingia ndani humo na kufunga mlango ule. Kwa hivyo ulihakikisha kwamba umefanya kama tulivyoagizwa, eh? Mzee mmoja akamtupia swali mzee mwenzake kipindi wakizipiga hatua kuusogelea mwili ule. Ndio. Nimehakikisha kwamba nakuwa makini kweli kweli. Yaani ni kama TANESCO nao walijua vile. Walikata umeme mida ile ile. Haki ya Mungu halai. Yule mzee alizungumza vile huku akiwa anacheka kwa kuigongesha mikono yake wakati wakiwa wanapita mbele yangu kusogelea mahali ambapo alikuwa amelala mwili wa Nancy. Bwana, bwana, bwana. Yaani ile game ni letu kabisa mzee mwenzangu. Mzee mwingine akaipokea ile kauli huku akiwa anapokea kicheko hicho. Wakati akiwa anamalizia kicheko kile, aliingiza mkono wake mfukoni mwake na kutoka na ganda la kibiriti. Hivi hapa umeviona eh? Alizungumza vile huku akiwa anamuonyesha mwenzake, na hapo ndipo nilitambua kwamba huyo ndiye yule mzee John aliyekuwa amenisaidia kuingia ndani ya chumba kile.
Nilibaki kimya nikiwa nasikiliza tu maongezi yao kwa umakini. Yule mzee mwingine akalipokea lile ganda la kibiriti na kisha kulifungua. Safi sana ise. Akazungumza vile mara baada ya kuchungulia ndani ya ganda hilo na kulifunga. Akaliingiza katika mfuko wake wa suruali. Sasa hapa tunaweza kuruhusu maiti izikwe. Yaani hapo kama ndugu wote washafika basi azikwe tu. Sawa. Hebu funua kwanza nimuone. Yule mzee ambaye nilikuwa nimemtambua kwa jina la Mzee John akalifunua shuka kutokea kwenye mwili ule uliopo kitandani. Aliganda akiwa anautazama kisha kutoa amri ya kufunika, lakini kabla hajaufunika vizuri akazuia. Hebu ngoja kwanza. Alizungumza vile huku akiwa analifunua lile shuka. Aliagandisha macho yake katika utupu wa mwili ule. Ni wewe? Aliuliza vile huku akiwa anamtazama Mzee John wakati bado mkono wake mmoja ukiwa umeshikilia tu lile shuka ambalo alikuwa amelikudua. Hapana. Ni kitu gani kwani? Hauoni huo utupu wake ulivyokaa huo? Alizungumza vile huku akiwa analitupia lile shuka pembeni. Mzee John akajisogeza karibu na kutazama utupu ule. Hata mimi nikapata shauku ya kutaka kufahamu kuna nini katika utupu ule. Hapana. Mbona mimi sioni chochote? Wewe mzee mwenzangu, kweli kwenye taaluma bado maamuma. Yaani huone huo utupu unaonyesha kabisa kwamba umeingiliwa. Hauoni mashavu yake yamepanuka na hicho kinyama cha juu kimevimba? Hata hilo tobo uone kabisa kwamba sio la kawaida. Yule mzee alizidi kuzungumzia vile huku akiwa anachezea chezea sehemu hiyo kwa mkono wake. Ni kweli kabisa tobo lilikuwa wazi likionyesha kwamba kuna kitu kimezama mle ndani. Sasa atakuwa ni nani? Mzee John akaacha swali hilo huku akiwa anamtazama tu yule mzee mwenzake. Kabla hata hajajibu swali hilo, yule mzee akaanza kuyaangaza macho yake katika kila pembe ya chumba kile. Akanyanyua pua zake mithili ya beberu anavonusa utupu wa mbuzi jike. Akayazungusha macho yake huku akiwa anayapitisha nilipokuwa nimesimama mimi. Nilikuwa namtazama kwa hofu tu. Akayarudisha macho yake akiwa anamtazama mzee John huku akiwa anamtupia swali. Haujahisi chochote? Wala sio bure. Kuna mtu humu ndani anatufuatilia na ni lazima tutamfahamu tu. Nilistuka sana huko moyo wangu ukiripuka mithili ya baruti inavyoripuka kwenye moto. Je, Salomini ataweza kugundulika? Na kitu gani kitamtokea akigundulika? Ni hatari juu ya hatari. Tukutane katika sehemu ijayo ambayo ndiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu inayoitwa Sangatone. Mimi naitwa Felix Mwenda.